Macho uone, fumbua macho uone, fumbua macho uone, fumbua macho uone. Mwenye macho yake afumbue, uzalilishaji auone, na wala rushwa uwaone, wabakaji nao waone, wazembe maofisini tuwaone, wasiopenda maendeleo tuwaone. Fumbua macho uone, fumbua macho uone, fumbua macho uone, fumbua macho uone.
Mke wangu,
Bema.
naona huna wasiwasi, umetulia hapa.
Sasa wasiwasi wa nini? Nimekaa hapa mwenyewe na kula upepo mwanana kabisa.
Ah, kweli unakula upepo maana nauona unavyopunga hapa. Hivi mke wangu, huyu mdogo wangu hasa yuko wapi?
Maana kwanza nicheki. Sasa mume wangu unaponiuliza mimi mdogo wako yuko wapi? Huyu mdogo wako nalala naye mie au umeniona kaniganda mgongoni, nimembeba mgongoni? Hivi
Hayo sio majibu kwanza nilokuuliza. Hata kama hulali naye wewe, lakini si mwanamke mwenzako. Na wewe si ndio muda wote uko naye humu ndani? Au mimi naenda naye kazini vile vile akurejewe haya majibu? Au na mimi kwenda naye kazini yule?
yule ni mtu mzima, mwari mzima, anajielewa na anajijua alipoenda. Kwa hiyo wewe kama ushafika kwa sheha, yani ushafika sehemu zote, kwa wajumbe, kwa nani kwa nani, hujamuona, mimi nifanye nini? Lakini mme wangu huyu ni mtu mzima, hebu fikiria mwenyewe, kutokea sikukuu ya pili alipotoka hapa mpaka leo sikukuu ya tano. Kama wewe ushafika kwa sheha, ushafika sijui kwa madiwani, sijui kwa wajumbe, sijui kituo cha polisi, haya hujampata kote huko. Wewe hujiongeze tukajua yule mtu mzima pengine kashafichwa. Na sikukuu hii vijana damu zinawachemka. Yuko kwa bwana wake bwana wewe.
Semaji? Wewe mpumbavu nini wewe? Unapata maneno ujasiri kama hayo kuniambia maneno hayo mimi? Kwa hiyo wewe ndio uliopeleka mabwana akafichwa, si ndio? Sikiliza nikwambie, maneno yako ya kipumbavu mimi usiniletee. Hizo za kuwa jeuri mimi usiniletee. Wewe mdogo wangu toka lini akatoka mundani akaenda kwa mabwana zake eti kwenda kufichwa? Wewe mdogo wangu mimi ana mambo ya kijingajinga kama hayo? Au mambo ulikuwa nayo wewe kipindi hicho?
Ha?
Ha? Sikiliza nikwambie. Hayo mambo yako unayofanya mimi siyataki. Ninachotaka mdogo wangu. Wewe unajua kila kitu.
Kwa hiyo yule unamwona mtoto sana, mimi ndo ninamtafutia wanaume au vipi?
Sasa nakwambia hivi, kama mtu mzima na mambo yake, basi na mimi nina mambo yangu. Mimi nakwambia hivi, nitakuacha na nakupa talaka zote tatu, na wewe utoke humu ndani ya nyumba kama alivyotoka yeye. Si unaona raha? Umefurahi? Eti umekaa hapo unakula upepo, mdogo wangu haipo ndani, huna wasiwasi. Ninachokwambia hivi, na wewe utatoka humu ndani. Miaka yote yani nitakupa mpaka sababu yako.
Siogopi kuachwa. Sijaanza mimi.
Sawa, siogopi kuachwa, hujaanza wewe. Hiyo kweli bibi yangu mie kaachwa, ije wewe. Niache.
Mbona sasa ushafika?
Hebu niache, niache.
Mbona unafikia huko?
Niache usishike.
Nisamehe. Tusifikie huko mume wangu. Talaka tena, mbona unanirusha roho?
Si umeitaka mwenyewe au nilikwambia mimi nikupe talaka? Tulia nikupe talaka basi. Pumbavu. Si umesema nipe nipe.
Subiri mume wangu. Tuyaache hayo. Cha msingi hapa tutoke tukamtafute. Twende mpaka vituo vya polisi.
Hayo ndio maneno ya kusema sasa. Lakini sio umekaa hapa mimi nakuelekeza vitu, wewe unadhani unaongea utoporo, unaongea ujinga, upumbavu.
Sasa hivi tusipoteze muda. Kilichobakia tutoke tukamtafute. Ikishindikana tuende kituo cha polisi.
Tatizo lako unaongea sana.